Karibu sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku nzuri kabisa ya Jumanne tarehe 28 ya mwezi wa 3 2017, tukizijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa, na habari ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi kwa siku ya leo ni pamoja na habari inayosema ripoti ya CAG ya mulika maeneo nyeti manane. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mtanzania, lakini pia kuna habari nyingine inayosema tume ya Faru John yaja na mazito. Na katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari ambayo tutaiangalia kwa ufupi zaidi inasema Mwigulu asema alimtishia Nape bastola sio polisi. Lakini pia katika gazeti la Nipashe kuna habari ambazo tutaziangalia kwa ndani zaidi zinazosema DCA yataka polisi iwadhibiti MRC, lakini pia Magufuli ampenda Nay wa Mitego, ajira mpya madokta Mei. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema tume ya Faru John yaja na mazito. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema tume iliyoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuchunguza kifo cha Faru John imeibua mambo mengi mazito yanayoendelea katika hifadhi ya wanyamapori nchini. Ripoti ya uchunguzi huo uliofanywa na mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele ilikabidhiwa Dar es Salaam kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na Faru John alihamishwa kutoka katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA na kwenda kambi binafsi ya Grumeti iliyoko Serengeti ambako ndiko alikofia. Akizungumza jana wakati wa kukabidhi ripoti hiyo, Profesa Manyele alisema sampuli na vielelezo vyote vimethibitisha kuwa ni kweli Faru John alikufa sasa kwa Grumeti. Amenukuliwa kwa kusema sababu za kifo chake ni kukosa matunzo, uangalizi wa karibu, kukosa matibabu na matatizo ya kiuongozi kwa wizara, hifadhi na taasisi zake. Kwa lugha nyepesi, walimtekeleza yule faru baada ya kuhamishwa hakukuwa na mpango mkakati wa kumfuatilia maendeleo yake, alisema Profesa Manyele. Tume hiyo imeshauri hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya Dr. Kileo wa Shirika la Hifadhi ya Taifa TANAPA na wajumbe ya kamati za uongozi wa ufundi akiwemo mkurugenzi wa wanyamapori kutokana na kushindwa kufuatilia afya ya Faru John. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia tunaiangalia habari nyingine inasema ripoti ya CAG ya mulika maeneo nyeti manane, na habari hii kwa undani zaidi inasema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad amemkabidhi Rais Dr. John Magufuli ripoti ya ukaguzi wa hesabu kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 2016 ambayo imegusa maeneo manane nyeti. Akipokea ripoti hiyo, Rais Magufuli amemwagiza pia CAG kufanya ukaguzi wa kina katika sekta ya madini na kubaini mianya yote ambayo inasababisha nchi kukosa mapato katika misamaha ya kodi, mikataba mbalimbali na ulipaji kodi. Taarifa iliyotolewa na Ikulu jana imesema ripoti hiyo imegusa hali ya hesabu za serikali, misamaha ya kodi, ukusanyaji wa kodi na maduluhi ya serikali, uundaji na utekelezaji wa bajeti, na imegusa pia hali ya deni la taifa, usimamizi wa rasilimali watu, usimamizi wa mali na madeni ya serikali na usimamizi na uendeshaji na taasisi za umma zikiwemo za kifedha na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Taarifa hiyo ya Ikulu iliyosainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Gerson Msigwa imesema hafla ya kukabidhi ripoti hiyo ilihudhuriwa pia na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania zinasema Nay wa Mitego amgusa JPM, Dr. Mwakyembe aeleza rais alivyoupokea wimbo wake, amwita Dodoma akamuongezea mashairi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema ni ripoti maalum inayosema ukata unavyofanya biashara kufungwa, ni ripoti ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3. Pia kuna habari inasema kafu maalimu wasajili bodi mpya Rita na apata mistari ya wimbo uliomtia matatani Nay wa Mitego. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama pia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Mwigulu asema alimtishia Nape bastola sio polisi, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi Katika ukurasa wa 4 inasema waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba amesema mtu aliyemtishia kwa bastola alikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye si askari wa jeshi la polisi, lakini ameshapatikana na atashughulikiwa kwa mujibu wa utaratibu wa ulinzi na usalama. Mwigulu alisema hayo baada ya kufungua mkutano wa kazi wa mwaka wa maofisa waandamizi wa polisi, makamanda wa mikoa na wakuu wa vikosi wa jeshi la polisi ambao unafanyika mjini Dodoma. Hata hivyo, Mwigulu alikataa kuelezea kwa undani kuhusu mtu huyu kwa kubainisha anatoka taasisi gani wala jina la mtuhumiwa kwa madai kuwa ni kwa sababu ya usalama wake. Baadhi ya taasisi za ulinzi na usalama nchini ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Usalama wa Taifa na TAKUKURU. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinazosema Rais amtaka CAG akague kwa kina sekta ya madini. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Vile vile JPM aruhusu wimbo wa Nay, ashangaa polisi kumkamata. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Asasi 30 barani Afrika za laani kuvamiwa kwa studio za Clouds, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6. Vile vile Ndesamburo amua kurudi ulingo wa siasa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2, na kuna ripoti maalum inayosema Farujoni alikufa kwa kukosa matunzo, matibabu, masharti magumu kwa viongozi waliohama CCM, ni habari nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 5. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wa 4 inayosema Rais wa Malawi aanza tena chokochoko kuhusu Nyasa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema kashfa Farujoni kwa somba wawili. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia habari nyingine inasema DCI yataka polisi wadhibiti MRC. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe inasema aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Balozi Adadi Rajabu ametaka makamanda wa maofisa wa jeshi la polisi kuwadhibiti viongozi wao wa mikoa na wilaya katika masuala ya kisheria kabla mambo hawajaharibikia watendaji hao wa serikali. Balozi Rajabu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama alitoa ushauri huo jana katika kikao cha kazi cha mwaka kwa maofisa waandamizi wa polisi, makamanda wa mikoa na vikosi kilichofanyika mjini Dodoma. Alisema pindi maofisa waandamizi wa polisi, makamanda wa mikoa na vikosi wanapoona kiongozi wa mkoa wake anakwenda kinyume cha sheria, amzuie na kumwambia huo sio utaratibu. Na katika hotuba yake hiyo Balozi Rajabu hakutoa mifano, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ni mmoja wa watendaji ambao wamelaumiwa katika siku za hivi karibuni kwa kukiuka sheria. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe nasema Magufuli ampenda Nay wa Mitego, na habari hii kwa ufupi zaidi inasema Rais John Magufuli anampenda msanii wa muziki wa kizazi kipya Emmanuel Elibariki maarufu kama Nay wa Mitego. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alisema mjini Dodoma jana. Nay wa Mitego alikamatwa juzi na jeshi la polisi kwa tuhuma za uchochezi kutokana na mashairi ya kibao chake Wapo kinachosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, lakini Waziri Mwakyembe ameamuru aachiliwe, alisema. Aidha, Rais Magufuli amesema kibao hicho ni kizuri hata na yeye kinamkuna. Waziri Mwakyembe aliwaambia waandishi wa habari jana. Na katika mashairi ya wimbo huo, msanii huyo anataja kuwepo kwa viongozi wasiotaka kupokea ushauri na waliogushi vyeti vya kitaaluma. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe kuna habari nyingine inasema mapendekezo mapya kulitikisa bunge, na habari hii kwa urefu zaidi inasema kishindo cha bajeti ya pili ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Magufuli kinatarajiwa kutikisa bunge wakati wabunge watakapopokea mapendekezo ya serikali kuhusu mpango na kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017-2018 bungeni mjini Dodoma leo. Kwa mujibu wa ratiba ya bunge, leo kutakuwa na mkutano wa wabunge wote bungeni kupokea mapendekezo hayo ya bajeti ijayo ya serikali, ambao waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango ameshaweka wazi kwamba inatarajiwa kuwa shilingi trilioni 32.9. Sura hiyo ya bajeti ijayo inaonyesha ongezeko la shilingi trilioni 3.4 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka huu wa fedha shilingi trilioni 29.54 iliyopitishwa na bunge Juni mwaka jana, huku asilimia 40 ya bajeti hiyo ikielekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Bajeti inayoelekezwa kwa Bajeti inayotekelezwa kwa sasa ilipunguza mambo mengi yasiyo ya lazima ikiwemo safari za viongozi za nje ya nchi, semina, na kuna wakati Rais John Magufuli alifuta baadhi ya sherehe za kitaifa kwa lengo la kuokoa fedha kwa ajili ya shughuli nyingine za maendeleo. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe inasema ajira madaktari Mei, na habari hii kwa kirefu zaidi inasema serikali imesema inatarajia kutangaza ajira mpya kwa madaktari Mei mwaka huu na kuwasambaza katika maeneo mbalimbali yenye uhitaji. Ahadi hiyo ilitolewa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Angellah Kairuki jana akiwa katika ziara siku mbili mkoani Njombe akifuatana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa. Kamati hiyo ilitembelea hospitali ya Makambako ambayo inajenga chumba cha upasuaji na wodi ya kina mama na watoto. Na ingawa Kairuki hakutaja idadi ya nafasi za ajira zitakazotolewa kwa madaktari, lakini wiki iliyopita mganga mkuu wa serikali Profesa Muhammad Kambi na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu walizungumzia suala la uhaba wa madaktari. Profesa Kambi alisema idadi ya madaktari wanaohitajika nchini ni 3510 na katika idadi hiyo mahitaji zaidi yapo kwenye hospitali za wilaya wanakohitajika madaktari 832, za rufani 460, vituo vya afya 816, Bugando 152 na hospitali ya taifa Muhimbili madaktari 235. Nyingine ni KCMC madaktari 143, hospitali za rufani za mikoa 460, madaktari katika taasisi ya mifupa Muhimbili Moyo, hospitali ya Ocean Road 57, Mirembe 37, CCBRT 26 na rufani Mbeya 106. Naye Waziri Ummy alisema kuna upungufu wa asilimia 49 ya wataalamu wa afya hususan madaktari katika hospitali za umma, vituo vya afya na zahanati. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema mapendekezo mapya kulitikisa bunge. Ni habari hiyo kama nilivyosema inapatikana katika ukurasa pili. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe ni habari zinazosema mapendekezo mapya kulitikisa bunge, lakini pia kuna habari inasema mafuta Bombardier yawaweka kizimbani, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Vile vile kuna utafiti unaosema utafiti wabainisha mapya wenye VVU. Utafiti huu unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Vile vile kuna habari ya michezo inayosema Tambwe yaleta faraja Yanga. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 32, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Tukiliangalia pia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari unasema JPM amtwishe CAG mzigo wa madini, ambapo ripoti yake yaelekeza kwamba madini, upotevu wa fedha za umma katika shughuli za madini udhibitiwe. Lakini pia kuna nishati ambapo TANESCO iepushwe na kununua umeme wa gharama kubwa, kodi ambapo kuondokana na matumizi mabaya misamaha ya kodi, na vile vile kuna mashine za EFD ambapo haja kuongeza mashine za EFD kuimarisha ukusanyaji kodi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiangalia habari nyingine sema Mwigulu asema polisi acheni kufukuzana na bodaboda, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Na kuna ripoti maalum inasema Farujoni alikufa kwa uzembe, TANESCO ya cheka wadaiwa kujisalimisha, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema sakata la Farujoni mazito yafichuka, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia viongozi wa dini waja juu usafirishaji mchanga wa dhahabu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Walioiba mafuta kwenye ndege za JPM kizimbani. Na pia kuna habari inasema JPM apokea ripoti ya CAG, aagiza kila taasisi ielezwe mapungufu yake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine sema Waziri Mwigulu awaonya askari wanaobambikia kesi wananchi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Na kuna habari ya burudani kwa siku ya leo inasema mwacheni Nay wa Mitego wimbo wake. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa ambao wa gazeti la Uhuru, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Bado tunaendelea na magazeti ya Hard News, lakini katika gazeti la Majira kwa siku ya leo katika Katika ukurasa wa mbele kuna habari unasema ukweli wajulikana kifo cha Farujoni, Majaliwa akabidhiwa ripoti, wahusika kuchukuliwa hatua. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukiangalia habari nyingine sema mwambie DC Kigoma hata cha kulima bangi, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Mbowe akata tamaa kwa JPM, asema ni kazi bure kumsema rais, atoa ushauri Chadema. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Serikali ya CCM imesababisha ugumu wa maisha, sema Zitto, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia katika ukurasa huu wa 3 kuna habari inasema CAG anika madudu, amshauri JPM kudhibiti upotevu wa fedha. Ni habari hiyo kama nilivyosema unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Katika ukurasa huo wa 3 kuna habari nyingine inasema wanne kizimbani kwa wizi mafuta ya ndege za ATCL, na pia kuna habari inasema JPM amtoa kifungoni ni wa mitego. Habari hizi zote zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema mawakili Nay wa Mitego waitisha serikali, walitaka kuleta hoja ya Bashite kotini. Mwakyembe asema JPM aagiza achiwe huru, wimbo wake upigwe kila kona. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini vile vile kuna habari inasema Farujoni kungoa vigogo wamo Magembe, katibu mkuu mali asili, watendaji TANAPA Ngorongoro. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima kuna habari inasema viroba vyapandisha bei Ulanzi, lakini pia CAG amtwisha zigo la sekta ya madini, Stars piga hao Burundi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku, tuna gazeti la Uwazi pekee yake, ambapo gazeti hili katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uwazi. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo tukianza na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Yanga yafanya umafia taifa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Vile vile kuna habari inasema Simba amalizana na wachezaji wa maana, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ngoma nei mbona freshi, Manara asema tukichukua ubingwa nao. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari ya kimataifa inasema Man United yampandia dau Neymar, na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema Wayne Rooney aongoza kura za kuuzwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Katika gazeti la Bingwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga sasa raha tupu, matajiri wafanya kweli, watu wa kambini kuweka mambo sawa. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia katika ukurasa huu wa pili kuna habari inasema Simba Sport Club utawataka, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema hatimaye Profesa J atangaza ndoa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 16. Na pia kuna habari inayosema si kazi ngumu tena kuwaelewa Coutinho na Neymar, na Ozil kubaki Arsenal ajiandaa na mkataba mpya, Brian Mawood kuwa mwarobaini wa Arsenal. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Diego Costa kuendelea kikosi cha Hispania, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia kautuliza Ozil kubaki Arsenal, ajiandaa mazungumzo mkataba mpya, ni habari pia hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Mancini amshangaa Guardiola, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 23. Hamilton yapania kumbwaga Vettel mbio za dunia, ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.